Tafuta prison sikumuona. Nikarudi nyumbani. Kaambia jirani yangu nipomolee hiyo mlango. Kapomoa mlango. Kuangalia ndani kaona tu manguo zote ziko. Na mboga yenye alikuwa na mikuli yako ugali kwa tu hapo kwa sufuria.
Mimi nilikuwa ninakata nepia ya ng'ombe huko chini. Nikasikia mtu amepiga nduru, "Woi! Shalisia tawe!" Na nikastuka, nilikuwa na kitu ya kukata nyasi hivi. Nikaambia mjukuu wangu, ni nani huyo? Hapana, tuende tupa.
Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi na huyu mwenzetu anatokezea mbio akakatia hapa katikati. Bila alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na bila alianguka na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema papa, wacha yeye, usimuue, usimuue. Nikapika nduru, nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa bila watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa bila alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyu Evans akamshika mkono nyuma hivi.
Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Nyinyi kwanza watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wajinga sana. Kijana wenyu anadhulumiana, mmenyamaza. Nyinyi mnataka nani awasaidie?
Haikuwa ya Mount Kenya pekee.
Wewe enda uuze uji. Ndio utafuta kazi. Enda uuze uji utafute bwana. Mdomo yako ndio itafanya una bwana.
Mimi sitaki kuwa smart hapa TikTok, sitaki mwanaume. Hao wenye wana dress vizuri vizuri ndio wanataka mwanaume hapa TikTok. Mi sina hacha, sina hiyo, sina time. Na mi si demu, sipate mtu akiniita demu. Mi ni mtu mkubwa. Ni mature person mwenye niko na mtu mkubwa, niko na 45 years. Kwa hivyo nisipate mtu akiniandikia demu. Nikupate utanieleza demu wa nani? Demu yako? Nataka uniambie mimi ni demu yako. Ukicomment ati sijui demu. Na demu yako. Mimi ni demu yako. Mimi sina haja na mtu hapa. Mimi niko funny funny vitu vyangu. Sasa mnataka ni dress vizuri hadi mnione niko smart. Hakuna mtu, sina biashara hapa TikTok. Sawa? Isakanebi. Nataka niongojea mtu hapa, mwanamume mwanamke kisakaneke na kuongojea bu comments.
Mzee alienda wapi?
Niliibiwa.
Ha?
Aliibiwa.
Aliibiwa? Unatoka wapi mwanangu?
Nairobi.
Makosa. Hata ukitoa Gachagua mimi naendelea kuuza uchi. Akibaki naendelea kuuza uchi. Kwa hivyo hakuna Gachagua. Gachagua iende kiti.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
We kama Ruto
Heart's been broken too many times. I don't know what to believe. Because at this point, because I'm strong and I'm
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike achukue.
Nataka kumaliza patanisho, time inaenda. Kwa hivyo niambie msimamo wako wa mwisho ni gani?
Ha?
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Msimamo yangu ya mwisho.
Eh.
Kama naona hivi kama mimi aende nyumbani ama aende tafute Mungu.
Kama anaona hawezi kaa na wewe aende nyumbani, eh?
Eh.
Okay, haya, Grace.
Yes.
Maneno yako ya mwisho ni gani ama msimamo wako wa mwisho ni gani?
Mi Gidi, msimamo yangu nataka niwaambie kama Radio Jambo. Hata alikuwa ameshaanza kunivuruka saa 11 hapo vile wa redio wao wa Radio Jambo amenipigia simu akaniambia niende nyumbani. Siendi nyumbani na siendi nyumbani. Kwa vile nilikuwa niko brother yangu yeye mwenyewe alinitumia fare nikakuja. Siendi nyumbani. Hiyo time ningelikuwa hapa, vile nilikuwa kwa brother yangu, ningekuwa nafanya something. Siendi nyumbani, niko hapa na hapa.
Uko hapa na hapa na yeye, uendi na uendi.
Siendi nyumbani, hata alete yule, hata walete watano, hata akuwa na mabibi watano. Mimi siendi mahali. Ama alete yule
Hata alete bibi mwingine, alete nani nani, auendi.
Ya, siendi, hata ni kama anaona niko na watu, aniletee yule tu mwenye anaona huyo ananitosha niende na yeye, lakini siendi mahali hata kuwa nao 10. Nowhere I'm going.
You are going nowhere.
Nowhere I'm going.
Wololo. Haya. Bwana Rajab, baki na mzigo yako. Kwa heri. Hey.
Nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo
Utanipea tena raundi moja ama utaongezako?
Hiyo.
Yeye anasema sijui ni vile sijui ulimpata sijui na msichana mwingine lakini hamkuwa na mahusiano ama kuna mambo mengine.
Nimekaa na huyo mwanaume for 3 years. Hiyo 3 years ameoa bibi mwingine hapo ndani. Kwa hiyo 3 years.
Ameoa bibi mwingine?
Eh, tulikuwa tuna yeye.
Mkiishi kwa nyumba moja?
Hapana, yeye kwa nyumba yake, mimi ni kwa nyumba yangu.
Okay,
Sasa yeye akaanza tu kunifanyia madharau nini nini, yani tu kunipiga, kila kitu alikuwa ananifanyia. Nikivumilia tu juu ya mtoto.
Ulikuwa unapitia dhulma, unapigwa, ako na mwanamke mwingine na wewe unavumilia kwa sababu mko na mtoto, eh?
Eh, juu mtoto ni mdogo singemwacha. Sasa nikienda nyumbani hanisaidii nini nini, namuuliza mbona usaidia, anasema hana pesa na bado anaenda kazi. Sasa mimi venye nitoka nyumbani rudi sasa kwangu kitu saa 5 ya usiku. Sasa mimi nikampata na mwanamke, si ndio? Usiku.
Ulimpata na mwanamke?
Eh, sasa the worst mistake alinifanyia madharau, akaniacha kwa nyumba na mtoto bila kitu ya kukula. Akatoka akaenda. So mimi nikavumilia, nikasema nimevumilia ya kutosha for 3 good years. Mimi nikajiondoa nikatoka. Nikamwambia nenda, mimi naenda. Juu nilimwambia tukae chini tuongee kama watu wakubwa. Akasema hakuna kitu tunaongelelea. Sasa anasema Desemba, mimi na mambo ananiongelelea ati mimi nilienda nje kufanya umalaya nini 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 nini. Mimi nikamwambia kama nilikuwa mtu anafanya umalaya, Hata huyo mtoto singo anarudi kumuona.
Davis.
Yes.
Mbona sauti inapotea tena ndugu yangu bana? Ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Umesikia vile nani Violet amejieleza?
Ya, nimesikia.
Kumbe wewe ulikuwa ni mtu wa nini, wa kuleta vurugu kwa mahusiano. Uko na mwanamke mwingine unampiga, unamuonesha madharau. Ndio maana Violet aliondoka ndugu yangu. Hata hukuniambia mwanadada alikuwa anafanya nini kwa nyumba yako. Hata niliambia Ghost ama alikuja maombi. Mkaomba akarudi. Unajua siku hukuniambia kumbe ni mwanamke ambaye umekuwa na yeye.
Hapana. Pia nikwambie. Wewe mwanadada alikuwa huko nyumbani kwetu, alikuwa amekuja kazi na huku penye karibu penye niko. Na mwenye walikuwa wanawasiliana na yeye akakuja simu ikaenda off. Na sasa huyu akakuwa stranded, hana mahali pa kwenda na ilikuwa late.
Unafikiri mkako ajui mwanamke ambaye anatoka kwenyu? Hata
anamjua si hata anamjua si atamjui. Na huko karibu na kwetu.
Violet.
We Ghost muulize. Saa 5 ya usiku kwa nyumba mwanamke alikuwa anafanya nini?
Na huyo
saa 5 kwani na kama ni hiyo kazi, mimi nilikuwa nataka kazi. Mbona hangenipatia kazi nifanye, apatie watu wengine kazi?
Sasa
yeye aende na maisha yake, achane na mimi.
Mwanamke anafanya nini kwako saa 5 usiku na unamtafutia kazi? Na unasema ni wa kwenyu,
Huyo mwanamke si kwa mimi nilikuwa namtafutia kazi, alikuwa amepigiwa tu simu na mtu akuje kazi. Sasa mimi nikamwambia juu sasa ana fare akuja alale kwa kiti, lakini nikamwambia mama mtoto anakuja. So in case of anything ukue ready. Nilikuwa nimemuelezea kila kitu.
Na ulifahamisha mama watoto kabla umkubali huyo mwanamke kuja kwako?
Mama watoto alikuwa amezima simu, sasa hata hakuwa ameniambia anakuja. But brother yake alikuwa ameniambianga watakuja date fulani. Kwa hiyo nilikuwa najua tu anakuja, lakini sasa mama watoto alikuwa amezima simu, sikuwa anawasiliana naye. Nilijaribu kumpigia nimwambie, nikapata ako mteja.
Ako ni muongo. Jana muongo wewe.
You told us not to guza mlima and we listened and we respected your opinion. Lakini kama umeguza Raila, sisi tunaguza mlima. You touch Raila, we touch. Like me, I do not sign that petition. The moment Wamaua touched Raila, I looked for the list and I've already signed. And our brothers and sisters from Mount Kenya told us, Musiguze Mlima. And we agreed, we were not guzaring Mlima. But there is an unwritten rule that we don't guza it if you don't guza Raila Amolo Odinga.
Yesterday, I heard my dear friend, Honorable Wamaua, attacking Honorable Raila Amolo Odinga over the ongoing war. How Raila comes in, we don't understand, because the only focus of Honorable Raila Amolo Odinga is to get AU chairmanship.
Yes.
Unless she can tell us she wanted that position, or whether the deputy president wanted that position.
yes,
And none of them has shown interest in that position.
Yes.
And I want to tell our leaders from Central Kenya that time is gone when you would con your own backyards using Raila Amolo Odinga as a scarecrow. That you say that if you do Raila this, Raila that, and you get elected. It is now time to deliver on your mandates for you to be elected. You can see right behind us here, we've done an amazing TTI. If Suba people were to elect me, they'll elect me on my work.
Yeah.
Not because I have attacked another leader.
Yeah.
So I want to tell you, focus on your mandate on serving other people. And the same way we told you, do not guza, you told us not to guza mlima, and we listened and we respected your opinion. Lakini kama umeguza Raila, sisi tunaguza mlima. You touch Raila, we touch. Like me, I do not sign that petition. The moment Wamaua touched Raila, I looked for the list and I've already signed. Because it's tit for tat is a fair game. If you want, talk to us nicely, because that war is not our war as a party. We don't know what agreements you got in behind the scenes. We don't know how those agreements helps Kenyan. We don't know nothing about them. So why you want to get us into a war that is not our sielewi? And because of that, nimesign. And I want to encourage you, refrain, desist, and depart from attacking Honorable Raila Amolo Odinga.
Kwa maana hiyo mbuzi ndiyo akili yangu, ndiyo baraka zangu zenye nilipata kutoka kwa watoto. Ilifanya nikasikia uchungu, nikapiga nduru, nikateremsha machozi ya uchungu. Nikashangaa ni jirani yangu wa karibu ambaye hata ashakula kwa mkono yangu, alikuanga fundi wangu wa matifali. Nimemuuliza kwa seli, sijawahi kukupikiako kwa mkono. Kukufika nikapata mbuzi winye matumbo.
Na mbona mnanifanyia hivi?
We ni nani? Ah, kwani huwezi jibu swali kama hiyo rahisi hivyo?
Mbona mnanikorogea maji?
Maji gani hiyo imekorogwa?
Mnanikorogea maji, watoto waendi shule, watoto wanavuta bangi, mtashindana na Mungu.
God have mercy upon us.
Unapiga kutoka jela gani? Unapiga kutoka jela gani?
Nakupigia simu na niambia niko jela, umenikorogea maji, sipati kazi.
Yesu wangu.
Bibi amekimbia ameniacha.
Na bibi amekuacha?
Si umenikorogea maji, unajifanya ujui. Mayai ulipasua kwa mlango yangu juzi. Ulipasua mayai kwa mlango yangu.
Sasa hata sijui kwako ni wapi. Mimi mbona nipasue mayai kwako?
Unajifanya ujui kwangu. Na ulipasua mayai kwa mlango. Mayai si ulipasua kwa mlango yangu asubuhi?
Mlango gani? Mlango gani hiyo?
Unaona unatetemeka nikiita jina ya Yesu. Yesu.
Ita Yesu kabisa, hata mimi Yesu namuita na sitetemeki.
Yesu.
Yesu.
Mnapasua mayai kwa mlango yangu asubuhi. Mvua inanyesha, watu wanapelekwa na maji, wewe unakuja kupasua mayai kwa mlango yangu.